Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Mtu mmoja amefariki dunia huku wengine zaidi ya 30 wakijeruhiwa kufuatia ajali ya barabarani iliyotokea mkoani Shinyanga Agasti 19 majira ya jioni, ikihusisha basi la kampuni ya Happy Nation lililokuwa likitokea Mwanza kuelekea Dar es Salaam kuligonga kwa nyuma basi aina ya Tata ambalo nalo lilikuwa likitokea Mwanza kuelekea Tabora. Janet Magomi ni kamanda wa jeshi la polisi mkoani hapa, amesema chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa basi la Happy Nation kutaka kulipita basi la Tata bila kuchukua tahadhari ya kutosha.
Mimi ni Godfrey Express Mfungo, ni abiria katika basi la Happy Nation Express. Katika changamoto iliyotokea ni changamoto za barabarani, kwa sababu hivi vitu vipo barabarani. Dereva gari aina ya Tata alisimama kwa ajili ya kupokea abiria na alisimama bila kuwasha indicator yoyote. Changamoto iliyotokea, dereva basi kaingia nyuma ya gari ndogo, ikawa tumepata changamoto kama hiyo. Kubwa sisi tunaomba serikali na viongozi ambao wamekabidhiwa dhamana ambayo ni RTO, RPC kwa ajili ya kuangalia ili hapa waweze kutoa elimu kwa madereva wa daladala.
Elimu. Sasa Saidi hapo toka Shinyanga, mimi ni meneja mkuu wa kampuni Happy Nation. Gari yangu imepata ajali hapo kwa sababu uzembe wa gari yetu hii, gari nyingine ya LBS, kwa kusimama bila kuwasha indicator. Akija pale kagonga kwa nyuma, gari kahamia huku, gari yetu ndio iko mbele kama unavyoiona ile pale. Kwa hiyo ni uzembe wa dereva kusimama sehemu ambayo haiko parking ya kusimama pale.
Kwa jina naitwa Winfrida Charles, ni mkazi wa kijiji cha Ibadakuli. Nimefika kwenye eneo la tukio. Mimi naomba tu madereva wawe makini wakiwa barabarani, wasiwe na mawazo mengine. Yaani ajali imenigusa sana na imeniumiza sana.
Mimi naitwa Soro Steven, mwalimu staafu, na ni mkazi wa maeneo haya haya hapa. Nimefika kwenye eneo hili la ajali. Kweli inaonyesha ajali ni mbaya sana. Labda kifupi tu ni kwamba madereva waangalifu sana. Mara nyingi tunashuhudia kwamba madereva hao wanakuwa wanataka kuovertake hata mahali ambapo hakuna nafasi kwa overtake. Sasa inapotokea kuna gari jingine mbele, haya ndio yanayotokea. Kwa hiyo tu labda wao madereva kama madereva wahakikishe kwamba wanazingatia taratibu na heshima ya wenzao walioko mbele yao.
Katika maeneo ya mpaka kati ya Ibadakuli na Bugweto. Hii ni manispaa ya Shinyanga. Gari namba T 402 EFH Happy Nation ambayo limetokea Mwanza kuelekea Dar es Salaam iliweza kuigonga kwa nyuma gari namba T 664 DLH aina ya Tata ambayo nayo ilikuwa inatoka Mwanza kwenda Tabora. Magari haya yalikuwa yanakwenda uelekeo mmoja. Gari la Happy Nation likiwa nyuma hili basi na basi hili la Tata ambalo lilikuwa linakwenda Tabora likiwa mbele yake. Kilichotokea ni kwamba kwa mujibu wa mashuhuda, hili basi la Happy Nation dereva wake bila kuchukua tahadhari aliamua kulipita, yani ali overtake hii gari aina ya Tata iliyokuwa inaenda Tabora, lakini wakati ametoka upande wake wa kulia akaona ana mbele yake kuna gari, hivyo akaona anaweza kugongana uso kwa uso, hivyo akarudi tena kushoto zaidi ya barabara, akalipiga kwa nyuma, yani akaligonga kwa nyuma hili basi Tata, na hili basi likatoka nje kabisa ya barabara likatumbukia katika mtaro. Takriban ukiangalia ni kama mita 25 na kusababisha majeruhi kadhaa. Mpaka sasa hivi kwa takwimu ambazo tupo nazo, tuna jumla ya majeruhi wafuatao. Kwa maana ya hospitali yetu ya Mwawaza tuna majeruhi 4 ambao hali zao ni mbaya, lakini majeruhi 20 wanaendelea na matibabu vizuri. Na katika hospitali yetu ya manispaa ya Shinyanga tuna majeruhi 17, lakini kati yao 7 ndio ambao wamepata majeraha makubwa, yani wako serious. Na tuna kifo kimoja cha mwanamke ambaye bado hajatambulika jina lake. Nitoe wito kwa madereva. Madereva wote wa vyombo vya moto tunawaomba wafuate taratibu na sheria za usalama barabarani. Hili swala la kupitana kwa kutumia speed ni hatari sana.
Majira ya saa 10 jioni tulipokea majeruhi ajali ambayo ilitokea katika eneo la Ibadakuli ikihusisha basi la NBS na Epic Nation. Jumla ya majeruhi tuliopokea hapa kituoni kwetu walikuwa jumla ya majeruhi 21. Kati yao wanawake walikuwa 8, wanaume walikuwa 13. Kati yao majeruhi watoto walikuwa 2. Lakini katika hao majeruhi walikuwa na wengi walikuwa wamevunjika mifupa, lakini walikuwa na vidonda ambapo walikuwa vimekatwa, nafikiri ni ile nani walikuwa wamekatwa katwa sana kwenye basi. Kwa hiyo hayo majeraha wengine tuliweza kuwatibu hapa, lakini kati yao wagonjwa 4 tuliwapa rufaa ya kwenda hospitali ya rufaa ya mkoa Mwanza. Lakini kati ya hao majeruhi, bahati mbaya mmoja ambaye ni mwanamke alifariki wakati tukiendelea kumpatia matibabu. Na kati ya hao ambao wamelazwa hapa wodini wanaendelea vizuri na matibabu, lakini tunafikiria tena wagonjwa wengine watatu tutawapa rufaa kwenda hospitali ya mkoa kwa sababu tumebaini wamepata, kuna mmoja amevunjika mguu vibaya, kuna mwingine amevunjika nyonga, na kuna mtoto wa umri wa miaka 5 amevunjika mkono, ambao sisi kwa sisi hapa hatuwezi kumfanyia matibabu zaidi. Kwa hiyo tunawapeleka hospitali ya rufaa kwa sababu watahitaji matibabu zaidi. Lakini niseme tu kwamba tunashukuru kwa sababu tuliweza kuwapatia matibabu kwa haraka, tuliwasaidia. Lakini bahati mbaya ndio huyo mmoja ambaye alikuwa ameumia sana kichwani aliweza kufariki wakati tukiendelea kumpatia matibabu. Wengine wote leo hali zao zinaendelea vizuri. Alikuwa ni mwanamke anaitwa Christina Masanja, ana miaka 37, ni mkazi wa Tabora.